Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru nami kwa kuweza kunipatia fursa kuchangia kwenye wizara hii muhimu sana. Niwapongeze waziri na naibu wake. Namuona sana waziri anajitahidi, lakini bado tuna changamoto kubwa sana kwenye hii wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, ubakaji na ulawiti bado sana Tanzania. Hapa napoongea kule Tarime, halmashauri ya mji wa Tarime, ndani ya mwezi mmoja kuna mtoto wa darasa la 3 walivamia nyumbani kwao, ana miaka 10 tu, wakamfunga mama yake usoni, wakampiga sana mama yule ambaye amefariki, amezikwa kama ana siku 4 tu hivi, wakambaka yule binti wa miaka 10. Lakini hakuishia hapo. Kuna dada mmoja anaitwa Esther Augustine kutoka huyu ni wa Kenya Manyoli, huyo mama anaitwa Skola Magabe, wamemzika hata siku 4 hazijapita, mtoto wake alibakwa. Lakini kata ya Tulwa, mtaa wa Kokeogoma, kuna mama mmoja pia alibakwa, anaitwa Esther Augustine, wakamchoma visu wakambaka akafariki. Mwenzake walimchoma visu wakambaka lakini akapona, siwezi kudisclose jina lake hapa. Kwa hiyo hii mambo bado inaendelea sana. Tunaomba sana, sheria zipo lakini inaonekana enforcement haipo kabisa. Mnatoa elimu lakini bado haya majanga ni makubwa sana kwenye jamii yetu. Achilia mbali watoto wadogo ambao wanalawitiwa na kubakwa. Haya mambo hatuwezi kuendelea kuyavumilia kwa taifa hili la Tanzania. Na kumekuwa na maswali hapa, walishauliza hata wabunge hapa. Wale wamama ambao wakuta wamebakwa wamepata ujauzito, at a time ina affect kisaikolojia. Anabeba yule mtoto. Wengine wanashindwa wanatoa mimba. Lakini wengine wakizaa bado wanakuwa na wanamuona wana hate yule mtoto. Niliuliza swali hapa bungeni. Kwa hiyo nikawa nawaza kwa kina sana, kama ambavyo mmeanzisha madawati ya jinsia kwenye vituo vya polisi, labda mwanzishi tena madawati kwenye vituo vya afya, zahanati na hata hospitali. Kitengo maalum kabisa saikolojia kwa wamama wajawazito ambao mnaweza mkaitemize kabisa kama ambao wamebakwa, waweze kufanyiwa counseling wakiwa wajawazito ili wasiweze kufanya abortion. Lakini pia hata wakishakuwa wamezaa, kama wametelekezwa, muone jinsi gani mnawasaidia wasiweze wengine kutupa wale watoto au kuwanyanyapaa kwa namna yoyote ile. Nafikiri inaweza ikasaidia wakati tukiangalia measures zingine za kukomesha hili wimbi la ubakaji na ulawiti ambao unafanywa na ndugu zetu, sijui ni kwa sababu ya depression au kwa kitu gani kingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia niwashukuru kwa mji wa Tarime tulikuwa tukipiga kelele maafisa ustawi wa jamii na maendeleo, lakini tunao sasa hivi toshelezi. Lakini changamoto ambayo tunaipata, tunashukuru mtupa afisa maendeleo ya jamii 11 wameenda kwenye kata zote 8 na wengine wamebaki pale halmashauri ya mji, lakini hawana vitendea kazi, kwa maana gari katika halmashauri ya mji kuweza kuzunguka, lakini na pikipiki wapewe sasa kila kata ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi, kama vile ambavyo kwenye Wizara ya Kilimo imeweza kuwapa maafisa ugavi na hawa afisa maendeleo ya jamii na ustawi waweze kupewa kwenye kata zao ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kingine ni changamoto ambayo inajitokeza sasa kwenye hii mikopo ya 10% ambapo tunawapa vijana 4%, wanawake 4% na watu wenye ulemavu 2%. Kule kwetu Tarime watu wenye ulemavu wamepata changamoto sana kwa sababu ya kile kigezo ambacho mmekiweka kwamba lazima awe na shughuli fulani ambayo anaifanya kabla au biashara, unakuta hawana. Kwa unakuta ile 2% haiendi kwa walengwa. Kwa hiyo tunawaza either hichi kigezo kiondoke au mboreshe muweze kutoa specific amount kama ruzuku kwa hao watu, ili sasa tuwe na initial capital kuweza kufanya hizo shughuli, kwa sababu watu pale unakuta wengi, nikitoa sample pale Tarime unakuta hawawezi kupata hii mikopo na unakuta inapita tu bila kunufaika wao. Lakini kingine kwenye mikopo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, ya 10%, watu wanaopewa, sheria iliyopo sasa hivi wengine hawafanyi marejesho kabisa, hawarudishi. Na hatua ukichukua, labda ukichukua hatua kali unasema umempeleka mahakamani, ukimpeleka kule ni kesi ya madai, anachoambiwa tu sasa labda anapewa utaratibu mpya wa kulipa. Na wengine anakuta wanakiuka hata hiyo amri ya mahakama hawalipi, kwa kuta fedha zinapotea, hata mnashindwa kurevolve na wengine waweze kupata. Sasa labda mtaangalia utaratibu mpya upi bora, either kama mtafanya mtu asipoleta afunguliwe kesi ya jinai kama amechukua fedha kwa kujidanganya. Maana mtu kama umechukua kwenda kujiendeleza kiuchumi, lazima utafanyia kazi uweze kurejesha na wengine wapate. Lakini ukichukua kwa ajili ya udanganyifu huwezi kupata hata hela kuweza kurejesha. Kwa hiyo either tuboreshe waweze wasiporejesha wafunguliwe jinai, watu waogope waweze kuleta marejesho, ukizingatia kwamba hizi fedha zinatolewa bila riba yoyote. Lakini pia hapo hapo kwenye halmashauri ambazo hazina fedha nyingi, kwa mfano mapato ni bilioni 2, nishaisema hata hapa bungeni, 10% yake ni milioni 200 tu. Sasa hii unakuta haitoshelezi ukilinganisha na halmashauri zingine, unakuta unapata mapato bilioni 70 au 80, 10% yake ni bilioni 7 au bilioni 8.
Kwa hiyo muangalie mifuko mingine ya kuwezesha wananchi kiuchumi, ielekezwe, ipewe kipaumbele kwenye hizi halmashauri ambazo zina mapato madogo, ili wale wananchi na wenyewe waweze kunufaika kama wananchi wengine wote. Na hata kule kwetu halmashauri mji wa Tarime mapato yetu ni madogo sana, haifiki hata bilioni 5. Kwa hiyo hakikisha hizi ziangaliwe, ikiwemo wazee ambao wapate 10% zile kwenye hizi mifuko za uwezeshaji waweze kunufaika wazee wetu na wenyewe waweze kumove mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Niko kwenye bunge la IPU na wewe mwenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti ni mjumbe. Unajua kabisa tulikuwa tunaazimisha miaka 40 kule bunge lililopita. Na IPU pamoja na UN Women waliweza kufanya tafiti za uwakilishi wa wanawake kwenye mabunge, wanawake maraisi, spika, naibu spika na mawaziri. Na nitaenda kusoma hizi takwimu kabla sijaweka hoja yangu. Na ikizingatia mwaka huu Tanzania ni mwaka wa uchaguzi. Ukiangalia idadi ya wabunge wanawake Tanzania kidunia tunashika nafasi ya 65. Kiafrika kidunia tunashika nafasi ya 39. Kiafrika tunashika nafasi ya 9 na kwa East Africa Tanzania tunashika nafasi ya 3. Kidunia nchi ya kwanza ni Rwanda. Kiafrika pia ni Rwanda, wenyewe wana lower chamber na upper chamber. Kwa wastani wana 59% ya ubunge wawakilishi wanawake bungeni. Lakini inakuja South Africa, kwa Afrika wana 44%, wenyewe ni watatu, waamini wa pili. Ya kwanza ni Rwanda. Ethiopia wana 36% wanawake bungeni. Kwa East Africa sasa Rwanda ya kwanza 59%, wanafuata Burundi 38%. Hii ni kwa mujibu wa Januari. Najua kuna baadhi ya nchi zimefanya uchaguzi kama Namibia. Wanafuata Burundi 38.2%. Sisi Tanzania tunafuata kwa 37.2% wanawake. Ukija kwa upande wa mawaziri wanawake, Tanzania kidunia ndio tupo 65. Kiafrika tunafika nafasi ya 15. Ya kwanza ni Ethiopia ina 45% wanawake mawaziri. South Africa ina 43% wanawake mawaziri. Madagascar ina 42% wanawake mawaziri. Kwa East Africa Tanzania sisi ni wanne. Burundi ya kwanza 33%, Kenya na Uganda walipata 30% wote. Na Tanzania tuna 28.6%. Na mawaziri kwenye sekta nyeti kama defense, Tanzania tumo, kidunia wanawake ni 21 tu ambao ni mawaziri. Lakini pia ikasisitiza sekta kama finance, madini na nishati na sekta zingine nyeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukija kwenye maspika ni 23.7% Tanzania tunashukuru sisi tuna spika wetu ni mwanamke na ndio rais wa IPU. Naibu spika ni 32% tu. Kwenye marais, heads of state 11%. Heads of government ni 8.3%. Heads of state and government ni marais 6 tu dunia nzima kwa Januari. Na kwa Afrika ni rais mmoja tu ambaye ni Mama Samia by then kwa Januari. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua kwenye uchaguzi huwa kuna unyanyasaji wa aina nyingi. Nashukuru Tanzania tumetunga sheria ile kama wakati wa kampeni wakifanya violence yoyote against women watachukuliwa hatua. Lakini pia kuna hizi cyberbullying. Na ndio maana tukiona watu wakuwa na react, na mimi nikiwa in particular jana ni react sana kwa rais kushambuliwa kwa cyberbullying ambazo zinamvua nguo, kwa sababu kwanza ni image sio tu kwa Tanzania, kwa Afrika. Mwanamke pekee ambaye ni head of state and government kwa dunia ni katika watu wanawake 6 tu. Kwa lazima tuhakikishe tusiwafanye wanawake wajitoe kwenda front kwenye nafasi ya udiwani, kwenye nafasi ya ubunge, kwenye nafasi ya urais. Nimeona ACT wametangaza kuna rais atasimama kupitia ACT mwanamke. CCM imeshampitisha Mheshimiwa Dr. Samia kusimama kama rais kugombea nafasi ya urais. Lazima tuhakikishe wanapata. Mtu kimpinga mtu mcriticize kwa hoja, mcriticize kwa sera, sio kumtweza utu wake, sio kumtweza utu wake.
Taarifa.
Na tunaomba
Taarifa. Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Mpemba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru pamoja na mchango mzuri sana anaochangia Mheshimiwa mbunge senior. Nataka nimwambie tu anachokisema ni sahihi na wanawake wanapaswa wapewe nafasi ya uhakika, lakini kwa Tanzania nafasi ya urais tayari tunaye Mama Samia. Nashukuru sana.
Samahani Mheshimiwa Esther. Hii ni taarifa au approval?
Ni taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, unilindie muda.
Mheshimiwa Esther, unaipokea taarifa?
Taifa yako inaipokea kwa sababu na imani. Nimesema hapa ACT wameweka mwanamke, CCM wamesimamisha mwanamke. Mama anaweza kuwa na advantage zaidi sababu yuko kwenye mamlaka, ataenda atauza alichokifanya, wananchi watapima, wakiridhika na yale ambayo amefanya watamwindozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini atakuwa rais baada ya uchaguzi kufanyika 2025 Oktoba tarehe 28. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe sana tunaposimama kukemea cyberbullying, mimi jana nilisema ni activists wa haki za binadamu, na wazungu wanasema two wrongs don't make right. Yaani mimi nikikukosea huwezi ukarevenge kwa kunifanyia ubaya ndio tu unajilipiza alilofanya. Mtu yeyote ambaye anahisi amefanyiwa mabaya na mamlaka ya Tanzania, kuna mambo mbalimbali. Kuna mamlaka ya kitaifa na mamlaka ya kimataifa. Tunapaka mahakama ya Afrika ya haki za binadamu na watu. Kama unahisi there is no justice, nenda file. Hata hapa Tanzania tumeona kuna mtu alisha kufukuzwa kazi akahisi hakutendewa haki. Mawakili kutoka kwenye chama changu wakaenda mahakamani kufaili ili aweze kupata haki yake. Lakini ukifanyiwa kosa usirudishe kosa kwa kumtweza mtu mwingine. Hiyo mimi nitapinga leo, nitapinga kesho, nitapinga mpaka naingia kaburini. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko kwa mchango wako. Waheshimiwa wabunge, nawashukuru.